Kempu ya Giants of Africa imekuja Tanzania. Nyinyi kama wachezaji wa kikapu wa basketball, nyinyi mna mapokeo yenu yakoje hadi kempu inapoenda kumalizika?
Kiukweli, kwanza kabisa mimi na furaha kama Mtanzania na kempu hii kufanyika katika nchi yetu Tanzania, kwa sababu kwa miaka mingi kempu hii ilikuwa inafanyika katika nchi za wenzetu na sisi tulikuwa tunaalikwa kama wageni, lakini mwaka huu tumekuwa kama wenyeji na sisi tumealika wageni. Kwanza na furaha na kempu hii ni kempu nzuri kiukweli, hata wao makocha wamevutiwa na sisi, ni mara yao ya kwanza, lakini wametuona ni watu ambao tumepokea kempu hii kwa nguvu ya hali ya juu, wamevutiwa na sisi.
Ulifanya vizuri katika kempu iliyopita. Hii imekupa uzoefu gani ambao labda unaitumia uzoefu katika kempu hii?
Kiukweli kuna vitu vingi ambavyo naweza nikasema navitumia kama uzoefu katika kempu hii na kempu zingine zilizopita. Kwanza kabisa makocha katika kempu zote wanapenda mtu ambaye yuko tayari muda wote, wanapenda mtu msikivu, mtu ambaye anajitoa, mtu ambaye anaweza kuwa kiongozi. Kwa hiyo mimi natumia vitu kama hivyo katika kempu kama hizi ambazo zinakuja kufanyika nchini kwangu, hata kempu nyingine ambao nitaitwa.
Unajiona wapi katika mchezo wa kikapu kwa miaka ya baadaye?
Mimi kama mimi kwa miaka ya baadaye najiona kwamba ni mchezaji ambaye nitakuwa katika WNBA, na lengo hilo la kuwa WNBA, na lazima malengo yangu yatimie.
Naitwa Veronica Michael Joseph.
Safari yako kutoka Simiyu mpaka kufika Dar es Salaam kupitia basketball unaionaje na mapokeo yako kwa kempu hii umeyachukuliaje?
Safari yangu kutoka Simiyu kuja Dar es Salaam ilikuwa nzuri. Nimekuja mwaka huu mwezi wa pili, na hii camp naiona iko vizuri na tunapata skills nyingi na tunajifunza vitu vingi kupitia hawa macoaches waliotoka nchi za nje.
Na kwa miaka ya baadaye unajiona utakuwa umefika kiwango gani? Unajiona utakuwa uko sehemu gani?
Na kwa miaka ya baadaye nitajiona nimefika kiwango cha juu na ninaweza kucheza timu nyingine na ninaweza kuwa professional kwa siku zinazokuja na Mungu atanisaidia.
My name is Annika Sangvi. Today we came to this basketball camp to learn different skills and work with different people and get to know different people for to get better.
So you think in the future you can join in the NBA?
I don't think I want to, but I like playing basketball for fun and to be with my friends and just to improve.
So my name is Evelyn Edwards, and I live in Tanzania. I think this camp is really well done and organized, and it really helps kids to learn new skills and improve what they already know. And I don't know what I want to do in my future yet, but I know I want to do something with basketball or a sport. But it may not necessarily be coach, may not be necessarily playing, but it may be coaching or something to do with the sport. So I have an older sister who also plays basketball, and so when she started, then I was like, I want to do it as well.
Of Canada and Tanzania. First of all, what's you proud for Toronto Raptors comes in Tanzania?
Well, first of all, I'm really proud that the first time a Canadian team won the NBA championship. So really proud. I'm from Toronto, so it's my home team. But what really impresses me is the effort of the Raptors organization, Masai Ujiri, all of the coaches that come here to share their love of the sport with people in Tanzania and to encourage kids here to play and get the most out of the game that they can.
Do you think Tanzania have a talent for basketball who can play maybe in NBA?
I've seen a lot of talent here yesterday and today, so yes. And we shouldn't limit people to thinking, oh, I'm from Tanzania, I'm not going to make it to the NBA. People from Cameroon have made it. People from the DRC have made it. People from Nigeria. Why not Tanzania? You just need to go for it and work hard at it. And sure, there's lots of talent here.
So where you say Tanzania in basketball?
I hope to see them winning championships. Winning the Africa Championship would be fabulous. And I hope that some of these players here can get scholarships to go to good schools, get a good education out of this, and can go on to be leaders in their country and on their national basketball team.